Shalom, shalom kanisa la Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo popote pale ulipo katika nchi tofauti ndani ya ulimwengu huu. Ni mchungaji Jonathan Mikael, nipo Kahama, Tanzania. Naendelea kukuletea habari nzuri na kushukuru wewe unaendelea kufuatilia habari zetu katika chaneli Shuhuda Mahubiri katika chaneli yetu ya Ngome ya Ushindi TV. Pia nikukaribishe katika asubuhi ya leo. Mungu amekuwa akinitia nguvu ninaposimama kuombea na Mungu anaendelea kunisimamia tunapokuwa pamoja. Nikukaribishe tena asubuhi ya leo tujifunze somo ambalo Bwana amenipa nikuletee, sema kumtambua rafiki wa kweli katika maisha yako. Kumtambua rafiki wa kweli katika maisha yako. Karibu sana, tumshukuru Mungu alafu tuendelee pamoja. Baba, ninakushukuru, asante kwa kuwa ni mwema. Karibu usimame kama wewe. Roho Mtakatifu anitie nguvu, atuongoze. Kila atakayesikia neno hili avuvue na Roho wako Mtakatifu, uwepo wako utembee ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu sana tujifunze. Naomba nikufundishe somo hili ambalo wengi huwa hawajui kama liko kwenye maficho, pia ni mabano. Wengi wameharibikiwa maisha, wameharibikiwa mambo yao kutokana na marafiki walio nao. Lakini je, Biblia inakwambia kumtambua rafiki wa kweli. Unamjuaje rafiki wa kweli? Rafiki ama mtumishi ama kiongozi yoyote uliye naye kwamba ni sahihi katika maisha yako, kwenye mafanikio, kwenye huduma, ni yule unayeweza ukatembea naye katika kazi zako. Bwana Yesu asifiwe. Ili linaleta taswira kwa mambo mengi. Tujifunze katika mtumishi mfano mzuri, kitabu cha Samueli ule wa kwanza sura ya 20 mstari wa 11 hadi 17 inatueleza habari za Daudi na Yonathani. Habari za Daudi na Yonathani walikuwa ni marafiki wazuri, wakatembea katika umoja, lakini alipopata baba yake na Yonathani anataka kumuua Sauli wakati wake wa mfalme, Yonathani alimpa siri Daudi na akamuokoa na ile roho ya mauti na kifo, na akaweka agano kama marafiki wa kweli. Je, rafiki yako uliye naye anakukomboa kwenye mapito gani? Rafiki yako uliye naye anakukomboa wakati gani? Adui uliye naye anapokuijia, rafiki yako yule uliye naye anaweza kakunasua kwenye mtego, anaweza kakutoa kwenye mapito ulionayo. Hebu jiulize na usimame mahali ulipo. Ukisha litafakari hilo, anza kumuuliza Mungu, je, nitembee na nani? Nitembee na mahali ulipo. Ni kwa nini utambue? Mtambue rafiki yako. Niombe msomaji nisomee kitabu, tujifunze kwanza kitabu cha Yonathani, tumwangalie. Je, ni kweli naye yazungumza alitembea naye kwenye mapito? Alimsaidia sehemu gani? Hebu nisomee Yonathani, kitabu cha Samueli sura ile ya 20 mstari wa 11. Samueli wa kwanza sura ya 20 mstari wa 11 hadi 17. Niombe msomaji unisomee ili tuweze kuelewa vizuri na anatembea katika maono gani na alimsaidia wapi. Karibu.
Yonathani akamwambia Daudi, twende zetu nje mashambani.
Yonathani akamwambia Daudi, twenzetu kule nje mashambani.
Wakatoka wote wawili wakaenda mashambani.
Wakatoka wote wawili wakaenda mashambani.
Naye Yonathani akamwambia Daudi,
Naye Yonathani akamweleza Daudi,
Bwana Mungu wa Israeli na awe shahidi nitakapokuwa nimekwisha kumuuliza baba yangu.
Bwana Mungu akawe shahidi kwa yale nitakayokwenda kumuuliza baba yangu.
Kama wakati huu kesho au siku ya tatu, angalia kama liko neno jema la kufanya Daudi, sipokupelekea habari na kukufunulia neno hili.
Ehe. Ndiyo.
Bwana unitende mimi Yonathani hivyo na kuzidi, ikiwa yampendeza baba yangu kukutenda mabaya, nisipokufunulia haya na kukupeleka uende zako kwa amri, kwa amani, na Bwana awe pamoja nawe kama alivyokuwa pamoja na baba yangu.
Ehe.
Mstari wa 14. Nawe utanionyesha fadhili za Bwana ili nisife, si wakati huu tu, maadamu mimi ni hai.
Ndiyo.
15. Lakini pamoja na hayo, hata jamaa yangu pia utawaondolea kabisa fadhili zako, la hata wakati ule Bwana atakapokuwa amewaondoa kabisa adui za Daudi wote pia katika uso wa nchi.
Ndiyo.
6.
Basi Yonathani akafanya agano na jamaa yake Daudi akisema, Bwana naye atayataka mkononi mwa adui zake Daudi. Mstari wa 17. Naye Yonathani akamwapisha Daudi mara ya pili kwa ajili ya upendo aliokuwa nao kwake, kwa maana alimpenda kama alivyoipenda roho yake mwenyewe.
Amen. Ubarikiwe sana Bwana. Unaona, tunapata kumuona Yonathani anamletea habari za Daudi kuuawa kuhusu baba yake kumfanyia mauaji, kutaka kumwangamiza, lakini Yonathani akampa siri na akamtengenezea njia akatoroka. Huyu ni rafiki, na Biblia inasema walikuwa ni marafiki, ni jamaa yake, na akampenda kama anavyoipenda roho yake mwenyewe, akampa habari za kuuawa. Kwa hiyo kumbe rafiki wa kweli anaweza kukufaa kwenye mapito unayoyapitia. Rafiki wa kweli anaweza kukunasua kwenye mtego unapotaka kuangamia. Oh, haleluya! Tunapojifunza neno hili tunapata kuelewa kwamba kumbe mahali tulipokwama kuna marafiki wengine si sahihi katika maisha yetu. Nyakati kama kesho nitakuletea habari za kutambua marafiki ambao sio sahihi kwenye maisha yako. Unawajuaje? Hapa tunapata kumuona Jonathan anamuonyesha urafiki wa dhati na upendo kwenye mapito magumu ya kifo. Je, wewe yule uliye naye kwenye maisha yako ni rafiki wa kweli? Anapita naye kwenye mapito, kwenye maumivu unayoyapitia anayaonja, kwenye tabu unazopitia yuko na wewe, kwenye maumivu ulionayo, magonjwa ukipita naye uko naye. Haijalishi ni mtumishi wako, ni mchungaji ulio naye, ni mke wako ulio naye, ni mume wako ulio naye, ni watoto ulionao, ni ndugu zako ulionao, ni wazazi ulionao. Je, kwenye mapito unapita naye? Uko naye katika mapito unayopitia? Sikiliza mtu wa Mungu, hii habari unaweza ukaishi kwenye hali ya umasikini, ukaishi kwenye hali ya mapito magumu, ukaishi kwenye hali ya tabu, lakini kumbe si wewe, si kusudio lako, lakini ni wale marafiki uliowakaribisha kwenye maisha yako. Nitakuja huko tena somo lingine linalosema jihadhari na marafiki uliowaleta kwenye malango yako. Kumbe huyu uliyemkaribisha kawa rafiki yako hakuwa sahihi kwenye maisha yako, ndio maana mambo yako yanaharibika, ndio maana mambo yako yamevurugika, karama yako imeshuka, huduma nyingi zinarudi nyuma kwa sababu hukuwa na rafiki sahihi kwenye mapito ulionayo. Biashara zinaporomoka, rafiki uliye naye si sahihi, ndoa inavunjika, rafiki ama ndugu uliye naye si sahihi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize mtu wa Mungu, nikusaidie neno hili. Sikiliza shetani anavyofanya kazi. Shetani anatumia yule yule unayemuona kama ni mwema kwako, ndiye anamtumia. Huyo huyo anaweza akatumia kwa Mungu, akamtumia kukuletea habari njema, kuwa msaada kwako, lakini vile vile huyo huyo shetani anaweza kumtumia akawa taabu na shida kwako. Nikusaidie neno moja, kaa mbele za Mungu katika maombi. Siri ya kumtambua rafiki, mtambue katika upendo ulionayo. Hata kama atakuonyesha upendo umefunguka wazi, ila ingia ulimwengu wa roho, mtafute, uliza Mungu, niliye naye ni sahihi? Mke niliyeanza naye safari ni sahihi? Mume niliyeanza naye safari ni sahihi? Nina imani kwa neno hili Bwana atakusaidia. Lakini pia kesho nitakuletea habari za kutambua rafiki anayekuja kwa njia ya uadui kama adui kwako.